Will be able to just be put your antennas up, and if there is a possibility that you can be able to help my brother, you'll be able to help.
That's right.
I said faith is a currency.
Faith ni currency.
Ni kama aina ya pesa.
Ni pesa.
Amen.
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 Inayo uwezo wa kununua.
All right.
Amen.
Amen.
And that's the reason why Isaiah says,
Ndiposa Isaya wasema,
"Come and buy without money."
njoo ununue pasipo na pesa.
He did not mean without money.
Hakumaanisha kwamba ukose hela.
He meant with a different currency.
That's right.
Alimaanisha kuhusu hela nyingine.
Amen.
Amen.
You may be thinking of how you can be able to cultivate a life that you desire.
Unaweza fikiria kutengeneza maisha ambayo unatamani.
Abraham was one of the people that walked without anything.
Ibrahimu alikuwa mojawapo walitembea pasipo kitu,
But they cultivated or they invested in what we call faith.
lakini waliweka hazina kwa kitu kiitwacho imani.
And just within a short while,
Katika kipindi kifupi, lakini mambo yakapata kubadilika.
things were different. Amen.
Amen.
The situation changed.
Hali ikabadilika, hadi hali ya anga ikabadilika
The atmosphere changed. Simply because of the presence of what we call faith.
That's right.
kwa ajili ya kitu kiitwacho imani.
I want to say, well, I was with my I call him my brother Mark because he's young.
Hallelujah.
Namwita ndugu yangu Mark sababu angali mchanga,
But I should be able to call him my father Mark.
inafaa nimwite babangu Mark.
Right.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
One day when our pastor had taught us about faith,
Wakati fulani alipotufundisha kuhusu imani,
we had a very wonderful father. He used to teach us about faith.
tulikuwa na baba wa ajabu alikuwa anatufundisha
That's right.
And by the way, that is exactly what I've been holding on.
kuhusu imani,
Oh, yes.
na ile kitu ambayo nimepata kuishika,
What has happened to my life is not education.
kila ambacho kimetendeka kwa maisha yangu si masomo,
What I have become of is not my ability.
kila ambacho nimekuwa si kiwango changu.
Amen.
Amen.
It's not my ability. Sio uwezo wangu.
Si uwezo wangu.
Amen.
Amen.
It is by the grace of God through faith in Christ Jesus.
Ni kwa neema yake Mungu, kwa imani kwake Kristo.
During the time when I was with Mark,
Wakati nilikuwa na.